Kabla ya mchezo watu wengi walikuwa wanazungumza faida za kucheza pengine pasina mashabiki na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya mchezo tukashuhudia kile ambacho tulikishuhudia. Deo Trafford, inawezekana kungelikuwa na mashabiki hali ingeweza kuwa mbaya zaidi kwa upande wa Young Africans kwa namna ambavyo ulitazama mchezo ulivyokuwa. Kulikuwa na namna yoyote ambavyo labda mazingira yalikuwa na faida kidogo kwa Yanga?
Mambo angekoma. Pengine hata kipindi cha kwanza wangeanza kufungwa.
Kama kulikuwa na mashabiki.
Wangekuwa na mashabiki kwa sababu wangeanza kuanikiza wachezaji wao wapate matokeo, kwa sababu sisi tupo tunawatazama, mbona mmepoa, mbona mtufurahishi? Kwa hiyo MC Alger wangeshinikiza, wangelazimisha, wangewafunga. Kwa hiyo mashabiki kuna namna fulani wameweza kupunguza labda idadi ya magoli kutokuwa mengi.
Mengi ya.
Kwa hiyo mashabiki ni spare muhimu sana kwa upande wa wachezaji kwenye swala zima la hamasa, kuwakumbusha, kuwapigia kelele, kuwashangilia. Kwa hiyo mashabiki kwa asilimia kubwa wamewapunguzia mlima wa magoli Yanga. Mlima wa magoli ungekuwa mkubwa sana kwa sababu hata iko kipindi cha pili MC Alger alikuwa na uwezo wa kupata magoli zaidi ya hayo mawili ambayo wameyapata. Lakini kuna muda ulikuwa calm kwa sababu wanaamini tushapata matokeo, kuna roho fulani ya kulizika kwa upande wa wachezaji, tuyalinde magoli yetu ambayo tumeyapata. Lakini kungekuwa na mashabiki, hayo magoli mawili ambayo wameyapata wangeweza kuwalazimisha wapate mengine zaidi ambayo wao wangeona yanawafaa kwa upande wa mashabiki kufurahia. Kwa mashabiki ni spare ambayo imeenda kusababisha MC Alger wasipate magoli mengi na Yanga pia wawe comfortable kwa dakika nyingi za mchezo, kwa sababu nao pia wakawa wanajihisi kama wako nyumbani. Hakuna kelele nyingi sana kutoka kwa mashabiki, hakuna kuzomewa kutoka kwa mashabiki, na tunafahamu mashabiki kutoka ukanda wa kaskazini wana kelele nyingi sana, alafu wamekuwa wakifanya vurugu zile za kupiga tochi wachezaji usoni, kitu ambacho hata CAF walikuwa wakiruhusu, lakini wao wamekuwa wakithubutu hata kipindi ambacho CAF wakiwa wamekataza. Kwa hiyo mazingira ya mashabiki wa kaskazini tunafahamu, na kama unasahau mchezo dhidi ya Constantine kesho yake tu, siku ya jana tuliona lile nyomi la mashabiki wa Constantine kuanzia dakika inavyoanza ya kwanza mpaka dakika 90.